Hao ni wachezaji wa Simba wakiwa nchini Angola wakiingia uwanjani kwa ajili ya mazoezi ili kujiandaa na mechi ya leo ambayo itakayochezeka leo katika uwanja wa Bravos nchini Angola. Hapo tunamwona Suleiman Matola akiongea na mchezaji wake na kupeana hamasa. Jana ilikuwa wanafanya mazoezi wakatembelewa na balozi wa heshima nchini Angola ambaye anaitwa Kahema Mbwana akiongea na viongozi wa timu alipotembelea mazoezi ya mwisho ya kikosi kuelekea mchezo wa leo dhidi ya Bravos. Timu ya Simba kwa vizuri kwa kuhakikisha wanapata ushindi waweze kufika robo fainali. Ulinzi wao uko vizuri tena kikamilifu bila shaka lolote, na wapo katika mazoezi jana na wako fiti, wanasubiria tu mechi hiyo dhidi ya Bravos, mechi ya kimataifa ambako itakayochezeka huko nchini Angola. Kocha wa Simba Fadlu Davids ni kocha mkuu, alizungumza kwamba, na nukuu kwa mazungumzo ambayo amesema kwamba tumepata mapokezi mazuri kutoka kwa watu wa Angola. Timu ipo kwenye hali nzuri, hali ya hewa ni nzuri kama Dar es Salaam. Tupo tayari kwa mchezo huo. Ukiachana na mazungumzo ya kocha, tukaja kupata na mazungumzo ya Fernandes, mchezaji wa Simba, akisema maneno haya: utakuwa mchezo mgumu, natambua Bravos wanacheza nyumbani na wanahitaji alama tatu, ila tunajua malengo ya Simba ni kuhakikisha tunafanya vizuri. Hayo ni baadhi ya ni maneno ya mchezaji na kocha wa timu hiyo ya Simba Sport Club ambao leo watavana na Bravos, na timu ya Bravos ikiwa ipo nyumbani. Kwa hiyo hapo tutegemee ushindi mkubwa kutoka katika timu yetu ya Simba na pia na mashabiki wote wa Simba na nchi nzima ya Tanzania kwa kuipongeza nchi timu hiyo katika mechi ya leo ambayo itakayochezeka baadaye mida ya saa 1